Nashukuru uzinduzi leo wa Rise and Shine Bodaboda Cup umefanyika vizuri tena kwa mafanikio makubwa kwa timu zisizopungua 66 zinazotoka katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tunaamini kwamba michezo ni afya, michezo ni tiba, michezo ni utalii, michezo ni diplomasia, lakini michezo ni uinjilishaji. Leo Apostle Mwamposa ametuongezea tena taaluma kwamba michezo ni njia nyingine muhimu ya uinjilishaji. Na kwa mantiki hiyo unaweza ukaona katika nchi leo Tanzania inajitangaza kupitia tasnia ya michezo, michezo ya mbio za miguu, michezo ya mpira wa miguu, michezo ya mpira wa pete, michezo ya mpira wa gofu na michezo mbalimbali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana Arise and Shine. Mara nyingi mnaweza mkaona kwa siku za nyuma kumekuwa kuna mijadala fulani ambayo mijadala ile si haina afya. Sehemu kubwa ni mijadala inayobomoa taswira na inayobomoa nafasi ya viongozi wa dini katika taifa letu. Unaweza ukajiuliza tu kidogo kwamba kama watu wanaweza kukesha katika mabaa, maana yake kivutio cha mlevi huwa ni bia. Na kama mtu anaweza kukesha katika madhabahu hii ya Arise and Shine, kivutio chake ni Kristo aliye hai. Kwa hiyo hii mikesha yote ni mikesha, lakini mimi kama mkuu wa mkoa ninaupenda sana mkesha ama mikesha aina hii, lakini napenda sana pia jitihada zilizopo hapa Arise and Shine, kwa sababu kwanza zinahubiri umoja wa taifa, lakini pili zinahubiri watu kumjua Mungu, tatu zinahubiri watu kuweza kuwa wamoja, lakini nne zinahubiri kuhusu kutii na kuheshimu mamlaka, lakini tano tunahubiri kuhusu vitendo vizuri vinavyopaswa kufanywa na wanadamu na ambavyo ni kinyume na tamaduni zetu, lakini na mambo mengine kadha wa kadha. Na la mwisho na kubwa, madhabahu hii pia tunapata neno kuhusu kufanya kazi kwa bidii huku ukimtanguliza Mungu, kwa sababu ndani yake kuna mafanikio. Na falsafa ya mwisho ni ile inayosema usilie au acha kulia, anza kuamini, tukimaanisha mtu unaweza kuwa na mengi yanayokutinga katika jamii, lakini mahubiri na neno linasema usidondoshe machozi, kwa sababu machozi ni chakula kikubwa sana cha shetani. Unavyoendelea kulia ndio shetani anavyoendelea kushiba na kuwa na nguvu ya kukufanya wewe kuweza kushindwa zaidi. Kwa hiyo tutumie tu nafasi hii kwamba sasa tuanze kuamini ya kwamba Arise and Shine imechukua na imethubutu kwamba moja ya modality yake ya kuinjilisha inatoka kanisani, inatoka kwenye madhabahu, inakuja nje kwa jamii ambako kuna vijana wengi wanaoendesha bodaboda na watu wengine. Leo tumewaweka bodaboda pamoja. Bodaboda ni watu muhimu. Bodaboda ni kundi linalowindwa na majambazi pia wanaonyang'anya pikipiki na vitu vingine. Lakini kwa Dar es Salaam peke yake tuna bodaboda zaidi ya 100,000. Hii ni kumaanisha kwamba familia inayokula chakula kupitia bodaboda ni familia wengi sana. Kwa lugha nyepesi inaweza kuwa ni familia zaidi ya watu milioni 1. Na kwa mantikio si kundi la mzaha, ni kundi kubwa na ambalo lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuliweka pamoja. Leo unaoona hawa unaweza kadhani bodaboda wasio na elimu, lakini I can tell you, ukienda kuwauliza wapo bodaboda wenye degree, wapo bodaboda wenye diploma, wapo bodaboda wenye stashahada na wapo wenye bodaboda wenye hata masters wako hapa. Kwa sio kundi la kuliangalia kwa jicho la kawaida, ni kundi lenye umuhimu mkubwa sana kwa taifa letu.
Ni kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mtumishi wa Mungu amelenga kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Wewe kama kiongozi, kama mkoa huu wote wa Dar es Salaam, bodaboda wote wanatumika kwa ajili ya kueneza pia Injili, mbali tu ya kucheza mpira, lakini pia kueneza Injili. Wito wako ni upi pia kwa mashabiki, lakini pia na kwa bodaboda kwa ujumla?
Jambo la kwanza, tujenge imani, imani ambayo inasadifu yale mema yanayofanywa hapa Arise and Shine. Kamwe tusijiingize katika kusikiliza na kuamini yale yanayopotosha umma na kuhamisha ile dhamira ya kweli inayofanywa hapa Arise and Shine. Na kama unaona huna muda mzuri ama kama ukipata muda, jiunge basi na Arise and Shine, uje angalau uweze kupata neno. Maneno mara nyingi yanayohubiriwa ni neno la kukufanya uwe mtu zaidi kuliko ulivyo sasa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba ni muda sasa mwafaka wa kujua kwamba kupitia mashindano haya pia wapo wataalamu wa michezo wanaoweza kuona vipaji vizuri na wakawasiliana na serikali, wakawasiliana na klabu mbalimbali zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam na kuweza kuona namna gani sasa zina vijana hawa wanaweza kuanza kuhama kutoka kwenye timu walizokuja nazo leo, kwa mkono wa Mungu wakajikuta kesho wanachezea Yanga, wanachezea Azam, wanachezea klabu ya Simba.
Mkoa, eneo la stendi ya Kawe limekuwa ni changamoto kubwa sana, na tumeona pia kuna mabanda ya wakina mama wamekuwa wakiuza biashara zao. Labda kuna mikakati yoyote ya kuweza kuhakikisha kwamba stendi ya Kawe inaenda kujengwa na lakini pia hata wamama ambao wamekuwa wakifanya biashara mbalimbali wanaenda kupata sehemu nzuri ya kufanya biashara?
Kwa ujumla kumekuwa kuna jitihada kubwa zinazofanywa na serikali na maelekezo chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza kuboresha mazingira ya biashara katika maeneo yetu mengi. Ukienda pale Mwenge utaona kuna soko na kuna stendi kubwa imejengwa kwa zaidi ya bilioni 10. Hili lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha mazingira ya wafanyabiashara yanakuwa safi. Ukienda kule Kariakoo utakuta kuna soko limejengwa kwa zaidi ya bilioni 28 ambalo liliungua na leo unakuta liko vizuri. Ukienda pale Magomeni utakuta pia kuna stendi na soko limejengwa kwa pesa nyingi sana za Watanzania. Leo pia ukija utakuta kuna mabasi ya mwendokasi yanajengewa njia zake kwa kasi kubwa sana pamoja na stendi zake. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba mazingira yote yaliyo machafu katika kufanyia biashara, ama ni biashara mabasi, ama ni biashara ya mamantilie, ama ni biashara ya kuuza mitumba, ni agizo la dhati kwamba lazima tuboreshe ili kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri. Ukiangalia barabara hii kwa ujumla pia hata usafi bado haijawa safi sana. Kwa hiyo tumedhamiria kwamba tutashirikiana na Rise and Shine wakati mwingine sasa kuhamasisha jamii kufanya usafi, na tutateua Jumamosi mojawapo kufanya usafi kwa pamoja, mimi pamoja na vyombo vya dola, pamoja na wananchi kwa ujumla, lakini pamoja pia na kuhamasisha wenzetu. Kwa mfano hapa pana uwekezaji mkubwa sana wa National Housing na ambao tutashirikiana nao ili kuhakikisha tunapata stendi nzuri ya kuegesha magari ili kunusuru pia hata wale wanaoweza kupata ajali kutokana na msongamano uliopo sasa.